Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa Sayyidina Muhammadin uri shurafa, ama baad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Msimbu Online TV, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutuwezesha kufika siku ya leo. Si mapenzi yetu, uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunawaleteeni darsa zuri sana na somo zuri sana, kwamba tunasema kwamba mwenye kusoma adhkar hizi akasoma kabla ya kulala na akasoma asubuhi baada ya kuamka, wallahi ladhim, anajenga urafiki baina yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siri ya mtu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, bimaana ndugu yangu, dua zako zinakuwa mustajaba, Mungu anazikubali. Unachotaka basi Mungu naye anataka. Ndio uzuri wa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, ndio raha ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Lakini huwezi kujikurubisha, lazima uwe wenye kumtaja Mwenyezi Mungu mara kwa mara. Sasa leo nakupa hizi adhkari, zisome hizi kabla kulala na zisome hizi baada ya kuamka asubuhi. Baada ya hapo utakwenda kuona muujiza wake, utakwenda kuona maajabu yake. Ukishakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hatakutupa, Mwenyezi Mungu hatakuacha wewe udhalilike. Mwenyezi Mungu kile ambacho wewe unachokihitaji basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho uweze kuzichukua adhkari hizi na uende ukazifanyie kazi biidhnillahi Ta'ala. Na kwa wale wenye maswali ya binafsi, mara nyingi wanawapaga namba mapema, kwa sababu wengine mara nyingi wanaombaga namba katika comment, bwana nipe namba yako. Namba jamani ni 0793 052 052, 0793 052 052. Twende tukajifunze hizi adhkari, hizi nyiradi. Muislamu zisome hizi kabla kulala. Ina maana baada ya zile dua za kulala au kabla za kulala unasoma adhkari zako hizi. Ukimaliza hapo unasoma dua kulala, unalala. Na unapoamka asubuhi baada ya kusoma ile dua ya kuamka, basi utasoma adhkari hizi, utasoma nyiradi hizi. Baada hapo utaendelea na mambo yako mengine. Wallahi, kwa mtu mwenye kudumu na akafululiza kusoma hizi, unajenga urafiki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaanza na ya mwanzo kabisa. Ya mwanzo anasema Subhana al-Malik al-Quddus alladhi la ilaha illa huwa Rabbul Arshil Azim. Subhana al-Malik al-Quddus alladhi la ilaha illa huwa Rabbul Arshi al-Azim. Hiyo ni ya kwanza. Subhana al-Malik al-Quddus alladhi la ilaha illa huwa Rabbul Arshi al-Azim. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili utasoma yale maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoyapenda sana, kalimatani khafifatani fil lisani, maneno mawili haya ni mepesi katika ulimi, thaqilatani fil mizani, lakini mazito katika mizani, habibatani ila Rahman, na Mwenyezi Mungu anayapenda sana, ambayo ni haya utakwenda kuyasema. Utasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hii ya kwanza subhanal malik alquddus alladhi la ilaha illa, hii utafanya mara 100. Alafu subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim utafanya nayo mara 100. Ukimaliza hapo utakuja tena nyingine ya tatu, utasema subhana adada ma khalaqa samawati, subhanallah adada ma khalaqa, subhanallah mil'a ma khalaqa, subhanallah adada ma fi samawati wa ma fil ardhina, subhanallah mil'a ma fi samawati wa ma fi ardhina, subhanallah mil'a ma ahsaha kitaba, subhanallah adada kulla shay'in, Subhanallaha mil'a kulla shay'in. Narudia tena sehemu hiyo. Hii ya tatu utasema subhanallah adada ma khalaqa, subhanallah mil'a ma khalaqa, subhanallah adada ma fi samawati wa ma fi ardhina, subhanallah mil'a ma fi samawati wa ma fi ardhina, subhanallah mil'a ma ahsa kulla kitaba, subhanallah adada kulla shay'in, subhanallah mil'a kulla shay'in. Hiyo ni ya tatu. Alafu ya nne utasema subhanallah adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Hii hapa ya pili, ya tatu hii subhanallah utasoma mara 100, na hii ya mwisho vile vile utasoma mara 100. Baada hapo utasoma subuhu qudusu rabbul malaikatu waruh, subuhu qudusu rabbul malaikatu waruh, na hii nayo utaifanya mara 100. Kwa hiyo mara 100, mara 100, mara 100, mara 100, mara 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa hiyo kwa maana utafanya hii mara 600, utafanya mara 600. Na kama utakuwa na tasbihi ile ina maana utaizungusha mara 6 na pointi fulani hivi ili upate mara ngapi, inategemea tasbihi yako kama ni kubwa, maana kuna zingine kubwa na kuna zingine ndogo. Hesabu zake ziko tofauti. Ukishinda kabisa basi unaweza ukahesabu hata na vidole vyako hivyo, kahesabu ya kwanza mara 100, ukahesabu ya pili mara 100 mpaka ile ya sita. Kwa maana utafanya mara ngapi? Mara ngapi? Mara 600. Wallahi lazim, sio kazi kubwa, ni kazi nyepesi sana, na mwenye kudumu na adhkari hizi, nyiradi hizi, akasoma kabla ya kulala na akasoma baada ya kuamka, wallahi unajenga urafiki mkubwa na Mwenyezi Mungu, na Allah hata kuacha hivi hivi, Allah hata kuacha uhangaike, Allah hata kuacha wewe udhalilike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakushika mkono. Mwenyezi Mungu atakupa kile ambacho wewe utakachomuomba. Mwenyezi Mungu kile ambacho wewe unachofikiria ukihitaji, basi Allah anakupa kabla hujamuomba. Dumu nazo hizi, zifanyie kazi hizi, alafu utakwenda kuona maajabu yake biidhnillahi taala. Inshallah tuishi hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.